Ewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyokupatia tena kwa majira haya kuweza kupita katika akaunti hii. Kama ni mara yako ya kwanza, hapo awali ujumbe huu ni mwendelezo wa ujumbe uliopita. Kichwa cha somo ni siri iliyo katika faragha na nguvu iliyopo katika ibada ya faragha. Nijaribu kuelezea kwa ufupi kwa habari ya ibada ya faragha, jinsi inavyoweza kumsaidia mtu kumtoa hatua moja kwenda nyingine. Na kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata jumbe nyingine, mwendelezo wa somo hili kwa ajili ya maisha yako. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya neema ya huyu msikilizaji na mtazamaji. Bwana ukamsaidie kusikiliza katika roho. Roho msaidizi wetu akaendelee kutusaidia katika kutafsiri neno. Mtakatifu Mungu ketima ipoinuka, Roho wako akapate kuingia ndani ya huyu mtazamaji na msikilizaji, akamwezeshe kulisikia neno lako katika uzuri. Amen. Awali ya yote nijaribu kueleza kwa habari ya ibada ya faragha. Ni ibada ya kwako binafsi wewe na Mungu, ambayo unaweza ukaitenga kwa majira ambayo utaona ni sahihi, iwe ni usiku, kwa siku moja, kwa lisali moja, iwe usiku au mfungo, ukaanza ibada yako binafsi. Ukiwa kazini unatenga dakika chache kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea. Kila mtu anayo huduma yake katika maisha yake Mungu amempa. Mimi kwangu nakuja na neno la maarifa, kwa sababu kwa wainjilisti, walimu, wachungaji, lakini mimi nakuja kwako kwa neno la maarifa. Neno hili naliwe ni uponyaji juu ya maisha yako. Wengi sana, kama nilivyoeleza hapo awali, wanasubiri mpaka Jumapili au Jumamosi au ibada za kanisani tu ndio muabudu Mungu, lakini hawana ibada zao binafsi peke yao, kwa sababu tumetazama Yesu mwenyewe alikuwa anatenga muda kwa ajili ya kuzungumza na Baba aliye Jehova aliye hai. Nawe nakushauri anza leo kufanya hili ili upate msaada. Kitaaluma mimi ni mwalimu, kwa hiyo nimeishi sana na wanafunzi na nimepata ujuzi na uzoefu wa mambo mengi. Leo nitazungumza faragha katika uwanja wa familia, kwamba kama familia mnaweza mkatenga muda wa ibada, baba, mama na watoto na ndugu mliopo pale, mkaanza kufanya ibada ya kwenu. Hii ibada ina nguvu sana katika kuibua siri zilizojificha za shetani katika maisha yenu, hata kukuza vipawa vya watoto katika maisha yenu. Wengi sana, hata nikiwa nimesoma nimekutana na wanafunzi wenzangu wakiwa wanasumbuliwa na nguvu za giza. Namshukuru Mungu alinipa neema ya kuomba pamoja nao na wakapata uponyaji, lakini nikajifunza mengi kwa kupitia hayo. Namshukuru mama yangu kwa kuwa Mungu alimjalia neema ya kuendelea kutukuza na sisi katika ibada hizo, na ndio maana hata leo tunazungumza kwa ujasiri kwa sababu tumepita katika ibada hizo za faragha kama kwa level ya familia. Mamangu alikuwa akitutenga, tunapata muda, tunamshukuru Mungu, tunaomba pamoja majira ya jioni, hata katika siku za weekend tunapata muda wa kusali pamoja. Tulikuwa tukimuona Mungu akisema nasi. Roho zozote zinazojiingiza kwa siri, kuna wengine sasa hivi unaweza kuwa na mtoto lakini jirani yako, ndugu yako amepanda roho ndani yake. Kwa kuwa haujafanya ibada pamoja na mwanao, haujawahi kaa katika familia kuzungumza na mtoto wako. Yesu mwenyewe alikuwa akikaa pamoja na kina Petro, mitume wake 12, anawaita kwa faragha, anazungumza nao mambo yao kwa siri, anawafunza mambo mengi, namna ya kujua roho, namna ya kutumika, namna ya kuishi, namna ya kuendea wokovu. Sasa hata wewe kama baba, kama mama, kama kijana, unayo neema hii kwa sasa. Anza kulifanya hili jambo katika familia yako. Anza kutenga muda wa ibada. Wewe baba, mama, ndugu, wafanyakazi waliopo, tenga ibada. Kama Ayubu naye alikuwa akifanya hivyo, anawakusanya ndugu zake, wanasali pamoja. Hata mitume nao katika nyumba zao, tukiangalia Paulo na yeye alipotoka pale gerezani pamoja na ule askari, walienda kufanya ibada nyumbani. Kupitia hiyo ibada wengi wakaponywa. Na wewe neema iwe juu ya maisha yako, uanze sasa. Mkiwa katika sehemu yoyote ambayo ni ya jamii, mnaweza mkaweka kikundi kama kazini, watu wawili watatu wenye imani moja, mkaanza kumshukuru Mungu kwa sababu Bwana, kuanzia saa 6 dakika 30 mpaka 50, basi tunaomba pamoja kwa ajili ya kumwimbia Mungu wetu.
Kwa sababu neno linasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo wala hamtorithi ufalme wa mbingu na hamtokula mema ya nchi. Wao wa mataifa ukiangalia wanaabudu kwa mara nyingi kwa siku, wanafanya ibada, wanamkumbuka Mungu wao. Hata katika duka akiwa anafanya biashara anatenga muda maalum, anaenda kumshukuru Mungu wake. Lakini sisi Wakristo kidogo tumekuwa busy sana na shughuli za dunia, na neno linasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtajazwa. Hasa tukiusahau wokovu, tukiusahau lile lililotuitia duniani, lililotuponya, likatufanya hata leo tuko wazima, hatutawezaje kupona? Tutawezaje kufanikiwa? Tutawezaje kusonga mbele kama tu tunaamka asubuhi tunaenda kazini, hatupati muda wa kumpa Mungu muda wa kusema pamoja naye, kusikiza nini anasema. Na hapo awali nilisema faida mojawapo ya kuwa na ibada binafsi, Mungu anazungumza na wewe na anakuwa na furaha na amani pamoja naye, kwa sababu anajua yuko mtu anayetafuta duniani. Zaburi inasema ya kwamba Mungu akatazama duniani, angalie ni nani anayejishughulisha kutaka kumjua, kumtafuta Mungu, akakuta wala hasha, hakuna hata mmoja. Hasa kuanzia leo Mungu akiwa anatazama duniani akuone kazini, unatenga muda kwa ajili ya kumwabudu. Kila wakati moyoni unatakiwa unamshukuru Mungu na nini, lakini ile kuonesha tu kwa ishara na vitendo kwamba umetenga muda, Mungu anakuhesabu thawabu kubwa sana katika maisha yako. Na pia usisubiri mfungo wa kanisani wametangaza, usisubiri maombi ya kanisani ya pamoja, uwe na maombi ya kwako kama wewe. Hiyo ndio nguvu ya kukua kiimani, kwamba unaongezeka na Mungu anakuwa anakukuza katika namna moja. Kuna vitu ambavyo vimefungwa vionekani katika maisha yako, lakini ujapoanza kufanya ibada hii katika familia yako, utaona uponyaji kwa mkeo, utaona uponyaji kwa watoto. Hawa watu wa giza, shetani ana maarifa mengi na amewateka sana watu wengi, hasa hasa vizazi, watoto wadogo. Unaweza ukawa wanaishi mashuleni, wanaishi boarding, anatoka sehemu wapi, lakini arudi uifanye naye ibada. Kuna wengine waishapandwa roho za giza ndani yao, wanakuwa kumbe hawapo. Roho ishamvaa. Unaweza kusema mtoto mama amebadilika, kumbe hapana, kuna kitu kimekaa ndani ya moyo wake. Lakini ukianza kumshughulisha kwenye ibada, ukiwa unafanya maombi pamoja naye, unamshirikisha. Wengine wazazi wako busy sana, hawataki kuwashirikisha watoto wao katika mambo haya ya kimungu. Lakini tukiangalia wenzetu kwenye imani zao, kama ni mizimu wanawapeleka watoto wao, kama ni uchawi wanawarithisha vya kutosha toka wakiwa watoto wanajua. Lakini sisi kidogo tumelegea na tumejisahau. Ni neno la maarifa juu yako, Bwana anasema nawe, na Mungu akusaidie sana katika unaposikia, uanze kutenda kazi, uanze kulifanyia kazi. Mwingine ni katika kama unataka upande cheo kazini, unataka kuna mambo hayaendi vizuri na bosi wako, kuna vitu havikai vizuri, haupati muda wa kuomba, unakurupuka tu unaenda unasubiri Jumapili uombe. Unajua maombi pia sometime ya sehemu la tukio ni mazuri sana. Unapokuwa pale pale kazini ukiwa unaomba unatenga muda wao, wameenda kula, ukisha kula umepata muda, unasema muda wa kupumzika, basi anza kumshukuru Mungu na kusema Bwana, tazama hapa ndipo mahali pa kazi, naomba upatawale, unifanye kichwa na si mkia. Kwa sababu hata wao wa mataifa wanakuja na vitu vyao kazini. Wengine wanabeba ilizi, wengine wanabeba mizimu, wengine wanabeba vibuyu, wanatembea na vitu kwenye mabegi vinawalinda. Sasa wewe usipofanya hayo, Mungu wangu, ndugu yangu, sidhani kama utafika popote. Mungu akusaidie sana na akupe macho ya roho upate kuliona inalozungumza kwa uzito, si katika hali ya kibinadamu. Naam, usubscribe kwa ajili ya jumbe zingine. Tutakapoendelea hapo mbele, tutaangalia zaidi ni jinsi gani unaweza ukatengeneza madhabahu katika nyumba, madhabahu katika kazi, madhabahu sehemu yoyote, kwa sababu nyumbani kupatawala na maanisha kuitawala madhabahu ya nyumba. Danieli alikuwa akiomba kwa muda mrefu, kumbe madhabahu imefungwa, anga limekamatwa. Mpaka siku ya 21 malaika Gabriel amezuiliwa, kabidi aje Mikaeli. Majibu yaishajibiwa toka muda. Sasa kuna wengine majibu yamejibiwa toka muda. Sasa unafanya maombi kwa muda mrefu, lakini hujajua pia namna gani madhabahu unaweza ukaishinda. Roho Mtakatifu ni mwema, anasaidia watu katika kuyajua hayo, lakini kwa kipindi kitachofuata Mungu anisaidie, anishushie maarifa mengine kwa uzuri zaidi, tufundishane kwa habari ya namna ya maombi ya kuvunja madhabahu zilizokamata anga, zilizokamata ardhi, zilizokamata vyanzo vyetu vya mapato, zilizofunga baraka zetu na kujenga madhabahu ya Bwana Yesu Kristo katika kazi zetu, katika maisha yetu, katika biashara zetu, ili tupate na sisi kufanikiwa. Na Bwana awe pamoja nawe, usichoke kuendelea kusikiliza jumbe hizi, ni njema sana.
Katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako la uzima kwa huyu kijana, mama, mtoto, mzee. Bwana ukafanye pando jema katika maisha yake na kumtengenezea madhabahu ya ibada ndani ya moyo wake. Awe ni mtu wa kutafuta neno na kukujua zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana awe pamoja nawe katika kazi zako, katika huduma yako, katika maisha yako, katika familia yako. Madhabahu itengenezwe ya ibada katika maisha yako ambayo kuhani mkuu ndiye Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nikiomba nikishukuru. Amen.